Yeah. Lakini mtu kupendelea kitu chake sio dhambi. Mimi kwa upande wangu, Harmonize ni mwanamuziki kuliko wote.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na mkali wa kazi hizi. Mimi namuitaga mkali wa kazi hizi kutokana na vitu ambavyo alivitengeneza hapo nyuma. Kuna historia kubwa ambayo ameitengeneza kwenye industry ya mziki wa Tanzania. Ukizingatia jukwaa ambalo leo amelipanda au anaelekea kulipanda, ni jukwaa ambalo alikuwa analipanda sana. Ametengeneza historia kubwa kwenye hili jukwaa. Tuko na 20% hapa. Mimi naweza nikamuita bro kwa umri ambao umeenda bro. Heshima yako.
Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Naona mambo yamekuwa mazuri. Umerudi tena kwenye jukwaa la Fiesta. How do you feel baada ya kurudi kwenye jukwaa kwa mara nyingine tena?
Yeah, ni kawaida. Najisikia vizuri. Yeah.
Tumemisi vitu vingi sana kutoka kwako. Kuna ujio ambao ulirudi nao, tukaona miziki mbalimbali ambao umeifanya, lakini watu wanatamani kumuona 20 yule ambaye walikuwa wamemzoea anatengeneza story fulani hivi kwenye ngoma ambazo tunazisikiliza. Yaani mtu akisikiliza ngoma ya 20 anatengeneza picha fulani hivi kwenye ubongo wake. Imekuwaje 20 akatoka kule ambapo alikuwa akarudi kwenye huu muziki wa kisasa?
Hapana, 20 bado yuko vile vile, japokuwa mziki unabadilika kulingana na wakati. Kuna wakati wa kuchezesha, kuna wakati wa kuelimisha. Yeah, lakini mi uhalisia wangu uko vile vile. Yeah.
Kuna kipindi alikuwa kimya 20. Alikuwa sikiki kabisa. Kilichomfanya 20 pull up kidogo kwenye swala la muziki akae kimya, ilikuwa ni ujio mpya wa 20 ama ilikuwa ni nini?
Hakuna mtu anayeweza kukaa katika nafasi moja muda mrefu. Kuna ile hali ya kuwa namba moja, sometime kuwa nje kabisa ukakosa hata hiyo namba 10. Yeah, lakini mwanamuziki mara nyingi anapokaa kimya yeye anaupa nafasi mziki wake ule alioimba zamani pengine ufanye kazi. Kama utakuwa mziki wake ule alioimba zamani hauna nguvu, basi ndio kupotea kwake kunafika kabisa. Yeah. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa sababu nina nyimbo ambazo zina uhai. Nilikaa kimya muda mrefu, lakini hata leo hii narudi bado nimekuta nyimbo zangu zina ubora huo huo. Yeah.
Na kile kilichomfanya akae kimya ni nini?
Kuna mambo tu mengi kama binadamu, kuna wakati unajaribu kufanya mambo mengine na mengine mengine. Yeah, kwa sababu mimi sio mwanamuziki tu, lakini mimi ni baba, alafu pia ni muigizaji, alafu pia ni mdandaji, mfanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo katika maisha hatuwezi kusema kwamba utastiki tu sehemu moja kwenye muziki kama muziki. Yeah.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu kitu kimoja. As you said, wewe ni mfanya biashara. Twende anajishughulisha na biashara gani? Au analima bwana anakuja kuleta mjini mazao?
Biashara nyingi tofauti tofauti. Sisi kama vijana na ambao tumejipatia umaarufu na tuna majina yetu, basi tukiweka hayo majina kwenye biashara zozote, hizo biashara zinaenda. Iwe grocery, iwe ni mavazi, iwe ni nini. Yeah.
Kama mkongwe wa muziki, muziki sasa hivi umekuwa, kwa jicho lako unaona tunaelekea wapi?
Kila mtu ana shabaha yake. Kila mtu ana shabaha yake kwenye muziki. Mwingine shabaha yake ni kuelimisha, lakini mwingine yupo kibiashara tu, anachotaka atoe ngoma yake leo, kesho auze. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naona mihimili ya muziki kama vile inalegalega, sababu haupo ule muziki wenye nguvu kabisa ya kumkomboa mtu kifikra. Ila ni muziki mkubwa kwa sababu sasa hivi muziki una pesa zaidi kuliko kipindi kilichopita. Yeah.
Na unahisi ni kipi ambacho kinafanya muziki wa sasa hivi huo unalegalega ijapokuwa ni mkubwa sana?
Watu hawajawekeza katika utunzi bora. Yaani mtu anatunga tu kitu kwa pengine ni kiki au ni kitu kilichotrendi kwa muda, neno lililotrendi, maneno yanayokuja na kuondoka yale watu wanageuza kuwa wimbo. Na vile vile kuwa wavivu sana wa kuzama katika zile idea zao. Yaani mtu anatamani kuimba tu ili mradi, lakini hataki kuzama ili mradi amkomboe mtu kifikra, hakuna. Yeah.
Unahisi wasanii wa kizazi kipi ambao wanaimba sasa hivi wanafeli wapi?
Ni uchovu, yani mara nyingi tunaweza kusema ni uchovu wa kufikiri, wanaogopa kuzitesa fikra zao. Yeah, maana Melody peke yake haitoshi kufanya mziki uwe mziki, na hata maandishi peke yake hayatoshi. Yaani lazima ucombine vitu vingi vingi vingi. Aina ya mziki wenyewe, tunaimba mziki mingi sana kwa kuiga, kwa kusikia mziki fulani sasa hivi upo kwenye peak na sisi ndo tunafanya, lakini uhalisia ni kwamba kila taifa lina maudhui yake na lina wanamuziki wake, aina fulani ya wanamuziki, yeah.
Sawa. We ni mtunzi, as you said, ni mtu wa mziki, unajua mziki na vitu vingi vinavyoendelea. Kuna kipindi katika huu mwaka kuna album kama 4 hivi au 5 zimetoka. Nadhani unasikiliza mziki na unafahamu mziki mzuri ni upi. Kuna EP ya Mbosso imetoka, kuna EP, kuna album ya Marioo imetoka juzi, lakini pia kuna album ya Jux imetoka, kuna album ya Harmonize imetoka. Ni mziki gani ambao unasema huu una ladha na taste fulani japokuwa haujafikia vigezo vya mziki ambao mimi nauhitaji?
Mi mziki wote ambao wanafanya vizuri naweza kusema kwamba ni wanamuziki wazuri, kwa sababu hata wale wanaotukana tunakumbuka vizuri kwamba walikuwa wanamuziki wazuri. Kwa hiyo pengine matusi ndo staili ya sasa hivi ya vijana. Ila mimi katika wote walionitajia sijawahi kusikiliza albamu hata ya mtu mmoja, bali nimesikiliza EP ya Stamina.
Stamina, yeah.
Yeah.
Ile ya mapenzi.
Yeah, hiyo ndo nimeisikiliza.
Ndio umeisikiliza. Nipe maoni yako kwenye hilo jicho.
Stamina ni mwandishi, yeah, ni mwandishi mzuri. Pia ni mtu anayeamini sana katika kile kitu alichonacho. Tofauti na wanamuziki wengi. Wengi wanafanya muziki wa kuiga, kusikia muziki fulani umeiti sehemu fulani au uko juu. Yeah, lakini Stamina anakubali kustiki katika style yake ile ile. Ni mtu anayeamini sana katika uwezo wake. Yeah.
Sawa. Kuna wasanii wengi wa kizazi kipya ambao wamepeleka mziki mbele, na maanisha duniani. Kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Rayvanny. Ni msanii gani ambaye unahisi labda ana wadhifa fulani hivi wa kuitengeneza mziki ukawa ule ambao tulikuwa tunausikiliza zamani?
Au walionitajia hapo wote ni wanamuziki wazuri, tena ni wanamuziki wanaofanana sana uwezo wao. Yeah. Lakini mtu kupendelea kitu chake sio dhambi. Mimi kwa upande wangu, Harmonize ni mwanamuziki kuliko wote, lakini pia Rayvanny ni mwanamuziki kuliko wote, na vile vile Diamond ni mwanamuziki kuliko wote. Inategemea sasa wewe utachagua yupi hapo awe ni mwanamuziki wako pendwa. Yeah.
Na unasikiliza nyimbo zao?
Yeah, mara nyingi sana kama Rayvanny nasikiliza sana nyimbo zake. Yeah.
Kuna ngoma ambayo ametoa juzi akiwa amemshirikisha Diamond baada ya kutoka WCB kwa mara ya kwanza akafanya hiyo ngoma. Baadhi ya watu wakasema Rayvanny hawezi kukaa peke yake. Oh, ndio maana ameamua kufanya ngoma na Diamond ili mradi arudi duniani kama ilivyokuwa awali. Kwa jinsi unavyomuona Rayvanny, kuna huo uwezekano wa kusema Rayvanny hawezi kuishi kwenye mziki anaoweza kufanya peke yake?
Mbona Diamond ndo hawezi kuishi peke yake? Kwa sababu Rayvanny alipita pale kama njia kwenda kusaidiwa, lakini Diamond aliona uwezo wa Rayvanny. Yeah, yeye aliona uwezo wa Rayvanny, sio kwamba Rayvanny aliona uwezo wa Diamond akamwita. Diamond aliona uwezo wa Rayvanny. Kwa hiyo mtu anaweza akawa, mtu ambaye tunaweza kusema hawezi kuwa mwenyewe ni Diamond, lakini sio Rayvanny. Yeah.
Twende neno lako kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi.
Nawapenda. Tutaendelea kuonana hapa town.
Taendelea.
Yeah.
Na mimi nimemisi mziki mzuri.
Wala
Ule mziki wa story kabisa.